Vidole Masihi wa Bwana. Andika hivyo hivyo hata kama upendi. Usiwanyoshee vidole Masihi wa Bwana. Najua niliona kama vile kama nitakuwa nakuja kujitetea hivi. Lakini nikashinikizwa kwamba hiyo itakuwa ni msaada kwa watu wengine wengi sana katikati ya kanisa. Nimegundua ya kwamba tunasikilizwa na madhehebu tofauti tofauti na dini tofauti tofauti. Sasa ninachokizungumza hapa ni kile cha watumishi wa Mungu wanaotumika madhabahuni, ambao kwa mujibu wa kichwa cha somo letu wanaitwa Masihi wa Bwana. Tafsiri ya neno hilo manake ni wapakwa mafuta, watumishi wa Mungu. Nikupe utangulizi kwa sababu sitamani kukukimbiza kwenye hili, natamani leo utulie kabisa. Yaani miongoni mwa vipindi ambavyo somo ambalo nisingetamani uwe na vitu vingi ni hili. Utulie ukitaka uelewe kilichoko kabla haujaanza kunyoshea kidole. Hili ni kundi la wapakwa mafuta wa Mungu ambao hawajajiita, wameitwa na Mungu. Na bahati mbaya wakati wanaitwa na Mungu hatukuwepo. Mashahidi ni wao na Mungu wao. Lakini ni kundi ambalo limekuwa likifanya kazi ngumu kuliko maelezo. Nitumie neno gumu ambalo watu wengi hamtalipenda na hakuna anayeweza kulilipa. Taja zile kazi zingine zinaweza kulipwa, lakini sio hawa watumishi wa Mungu. Hawana usiku, hawana mchana, wakati wote na nyakati zote, nyakati za ujana, nyakati za uzee, wakati wote wako madhabahuni. Ninajua kuna ratiba ya baadhi ya madhehebu ambayo mtumishi akishafika muda fulani huwa wanaruhusu apumzike kwa sababu ya kuchoka, ile kutokuwa na nguvu tena ya kuwajibika, lakini haimaanishi kuacha kabisa kazi, anaendelea kutumika. Kuna kipindi fulani nilisema hili, nililetewa mashambulizi makubwa sana kwamba nani amekwambia watumishi wanastaafu? Kuna baadhi ya madhehebu wana huo utaratibu. Wengine ni mpaka kifo kinakukuta hapo hapo kwenye huduma ya kwako. Lakini kuna namna ambavyo unaanza kukabidhi baadhi ya majukumu kwa vijana. Kwa ni ishara ya kwamba kuna namna ambavyo unapunguziwa majukumu. Nilichotaka kusema ni huduma ambayo hakuna anayeweza kuilipa kwa namna ya uwajibikaji na utendaji wake kazi. Na bahati mbaya sana hakuna anayeitetea. Ukitokea unasema, wanakwambia nataka sadaka. Na ndio maana hata kwangu liniwia vigumu sana, ninaisemaje hii ajenda mbele za watu? Kwa sababu vinginevyo unaweza ukakutana na watu ambao tayari wameshaanza kuona kwamba hatumpi sadaka. Ni sihitaji sadaka ya kwako, ninachojua Mungu ananitunza. Wacha nisome sasa huu mstari utakusaidia. Waraka wa kwanza wa Samuel 24 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kichwa, usiwanyoshee vidole Masihi wa Bwana. Nitakueleza mbele ya safari nini maana ya kutokuwanyoshea kidole. Biblia inasema hivi, waraka Samuel wa kwanza 24 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko huko nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Sasa nataka uone hiki kitu ambacho inawezekana kijakaa vizuri. Lile pango ndiko ambako Daudi na watu wake walikuwa wanaishi.
Mfalme akiwa katika harakati za kumtafuta Daudi ili kumwangamiza. Takueleza baadaye kwa nini. Wamejikuta wote wako kwenye pango moja, na kule ndani wakakutana bila kuonana. Hiyo ni sentensi muhimu. Yaani wote, mtu na adui yake, wamekutana kwenye pango moja ila hawakuonana uso kwa uso. Nitaka upate hiyo picha. Anasema na watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile. Sasa baada ya watu wa Daudi kugundua ya kwamba Sauli na jeshi lake wako mle ndani, ndivyo wanamwambia kwamba ile siku ndiyo aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoyaona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Kwa tafsiri nyingine, watu waliokuwa upande wa Daudi waliwaona waliokuwa upande wa Sauli, lakini waliokuwa upande wa Sauli, kwa picha hii maana yake walilala, hawakujua na hawakuwaona waliokuwa pamoja na Daudi. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Daudi na watu wake wangeweza kufanya chochote kwa Sauli na jeshi lake. Na ndivyo wale wanajeshi waliokuwa upande, wale watu waliokuwa upande wa Sauli, wa Daudi, wanamwambia huu ndo wakati wa kulipiza kisasi, kwa sababu huyu mtu amekuwa akikutafuta kukuua muda mrefu. Sasa alichokifanya Daudi, akainuka akakata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri, manake bila Sauli kujua. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Sasa nataka uone, yani mtu ambaye ni Daudi, ni adui wake ameingia, Kiswahili cha kule mtaani wanasema kwenye 18 zake ambazo angeweza kufanya chochote, akafanikiwa kukata pindo la vazi la Sauli mfalme. Hicho kitu kilimuumiza sana. Kwa nini amefanya hicho kitu? Yaani alitamani asimguse kabisa mfalme Sauli. Nataka uone hiyo picha na kule ninakotamani nikupeleke. Mstari wa 6, akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana. Nitaka uone hile neno, bwana wangu masihi wa Bwana. Kumbuka Sauli ametamani kumuua Daudi mara nyingi, amemrushia mkuki mara nyingi, ametamani kumwangamiza, lakini bado Daudi haoni kile ambacho Sauli amekuwa akimtendea kimtenganishe na ile nafasi ya Sauli kuwa masihi, kuwa mpakwa wa mafuta, kuwa mtumishi wa Bwana, kiasi ambacho anapata shida hata kile kitendo alichokifanya cha kukata pindo la vazi la mfalme Sauli. Kiswahili kizuri, Sauli amemkosea Daudi, lakini Daudi hakubaliani na kosa alilotendewa liondoe nafasi ya kumthamini na kumtambua Sauli kuwa ni kuhani, masihi, mtumishi wa madhabahuni kwa Bwana. Sijui kama mnaanza kuona picha ya kule tunakwenda. Kichwa cha somo, usimnyoshe kidole masihi wa Bwana. Angalia ambacho tunaendelea kukiona, mstari wa 7. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno haya, asiwache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Angalia mstari wa 8. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Hamtukani, hapunguzi nafasi ya cheo chake, hamdharau. Angalia hata anapomwita, pamoja na kila ambacho angeweza kumtendea kwenye pango, anasema bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata chini akisujudu, akionyesha heshima. Ni mtu anayetaka kumuua. Unaweza ukaona nafasi ya masihi wa Bwana kwenye moyo wa Daudi, ambako tunapaswa kama kanisa turudi. Angalia mstari wa 9. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao? Kiswahili cha kwetu umbea, ubuyu wa motomoto kutoka Zanzibar. Umewaondoa watu wengi kuwaheshimu watumishi wa Mungu tu kwa sababu ya maneno walioambiwa. Daudi anamwambia mfalme, kwa nini unawasikiliza maneno ya watu? Tazama, Daudi anataka kukudhuru. Yaani watu walipeleka taarifa kwa mfalme Sauli kwamba Daudi anataka kukuangamiza, anataka kukudhuru. Na Sauli akaanza kupambana wakati si kweli. Angalia mstari wa 10 ambao ndio nilitamani tuhitimishe nao. Tazama, leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni.
Na watu wengine wakaniambia nikuue, na nilikuwa na uwezo wa kukuua, lakini nikakuacha. Nikasema sitaki kumnyoshea mkono wangu, sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Yeye ni mpakwa mafuta, yeye ni mtumishi wa Bwana. Ni kweli ananitafuta, anataka kunidhuru, anataka kuniangamiza, lakini ni masihi wa Bwana. Narudia sentensi ya kichwa cha somo. Usiwanyoshee kidole masihi wa Bwana. Kwa nini? Ni wapakwa mafuta, wameitwa na Mungu. Wacha tuombe, tutarudi tena baada ya muda si mrefu. Tunalibariki jina lako. Asante Mungu kwa hiki ambacho umeendelea kusema nasi. Tuko tayari kukusikiliza kwa kadri utakavyohitaji kukusikia. Sema nasi, tuko tayari. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tutarudi baada ya muda si mrefu. Mungu wa mbinguni akubariki.